Yes, bana, klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam imetoa taarifa kwamba mapema siku ya leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi Januari kwamba watatambulisha mchezaji kupitia Simba App, na watu wengi tukawa tumeshasubiria, wale ambao wana Simba App walikuwa wameshasubiria kwa ajili ya kupata taarifa hiyo, na imepita majira kama saa 4:30 hivi wakaweza kumtambulisha Etop David Edo ambaye ni mchezaji kutokea nchini Nigeria akicheza kama kiungo mkabaji, kwamba ni mchezaji ambaye amekuja kufanya majaribio katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 23 of course, kwa sababu amezaliwa mnamo 1999. Kwa hivyo mwaka huu anafikisha mwaka wa 23 na ni mchezaji kutoka nchini Nigeria, na klabu ya mwisho ni RRFC, ndo klabu ambayo ameitumikia, na hivi sasa ni mchezaji huru, na pengine klabu ya Simba inajaribu kuangalia uwezekano kama ataweza kusajiliwa. Ni mchezaji ambaye alionekana akiwa kwenye majukwaa ya viwanja vya Amaan kule visiwani Zanzibar, wakati ambapo Simba ilikuwa inacheza na Salem View katika mchezo wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi huko visiwani Zanzibar. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajiuliza huyu ni mchezaji gani, ni mchezaji gani? Wengine wakazusha ni Babatunde kutokea Wydad, lakini hatimaye Simba wameweza kuja kumtambulisha kwa jina lake hilo akiitwa Etop David Edo. Kwa hiyo tuendelee kusubiria, pengine mchezo unaofuata ataweza kupata nafasi ya kuweza kuonesha uwezo wake katika mchezo, au pengine anaweza mwalimu akaweza kumpa katika michezo inayofuata, alafu tutaangalia uwezo wake. Lakini tukizungumzia wachezaji ambao wamekuja kufanya majaribio kunako Simba Sports Club, tunamzungumzia Mukoro Tenena, lakini pia tunamzungumzia Sharaf Eldin Shiboub. Je, baadhi ya wachambuzi kutokea Wasafi wamechambua viwango ambavyo wamevionyesha wachezaji hao wawili Mukoro pamoja na Sharaf Eldin Shiboub, wana maoni gani juu ya viwango vyao?
Lakini unajua kwa jinsi ambavyo Simba sasa hivi wanacheza kwenye mfumo wa 4-2-2-2, nadhani kocha Pablo amekuwa anapenda sana kucheza na namba 10 wawili pasipokuwa na yule typical winger, natural winger, yule winger ambaye anakumbatia mstari. Ndio maana nimesema nahitaji kumuona pia katika mchezo dhidi ya Mlandege, niweze kuona matumizi ya Pablo atakavyomtumia huyo mchezaji. Kama kweli ataweza kuingia kwenye falsafa ya Simba nitasema, na kama haiwezekani basi pia nitatoa maoni yangu. Kwa Shiboub nadhani huyu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Ukimwangalia jinsi ambavyo anakimbia katikati ya kiwanja, na wakati ametoka Kanoute katikati ya kiwanja na Mzamili alishuka chini yeye na Lalibwale wakawa anacheza kama double pivot. Ukimwangalia Shiboub ni kama mchezaji ambaye umri umekwenda, lakini movement zake tunasema ni slow but sure. Anatembea mdogo mdogo, lakini kila anachokifanya kinakuwa ni sahihi sana. Passing ability yake, uwezo wake wa kupiga pasi ni mkubwa sana. Anaona wapi kuna mashimo anaweka pasi, anaona wapi kuna mashimo anaweka pasi, anaona wapi kuna mashimo anaweka pasi. Nimerudia hilo neno mara tatu kwa sababu amefanya hivyo zaidi ya mara 10 katikati ya kiwanja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana na ameonekana kudominate eneo la katikati ya kiwanja. Kwa hiyo ni juu ya Pablo jinsi gani ambavyo ataweza kumselect huyo mchezaji, kama anabaki naye au anaamua kutemana naye. Lakini ujue nafasi ambayo anacheza pia ndo anacheza Kanoute. Kwa hiyo hiyo ni juu ya mwalimu, atachagua kati ya Kanoute na mwenyewe Shiboub ni mchezaji gani ambaye atakuwa anamfaa. Lakini bado nimemuona ni mchezaji ambaye ana kitu cha ziada kwa sababu anayaona mashimo, movement zake, jinsi ambavyo anaskani nafasi katikati ya kiwanja, ameonekana kuwa clever sana kwa siku hii hapa ya leo. Hebana, kwa upande wa mechi hiyo ya Simba nadhani ya kwangu ndo hayo hapo. Tunasubiri Simba atakapokuwa anakipiga dhidi ya Mlandege tarehe 7 tuweze kuona pia performance ambazo zimeweza kuonekana kwa siku ya hapa leo kama ndizo zitakazoonekana pia katika mchezo dhidi ya Mlandege.
Naam, hayo ni ya wachambuzi ambao wametizama wachezaji hao ambao wamekuja kufanya majaribio kunako klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kutoa maoni, kwa sababu mfumo huu wa kuja kufanya trials kuna baadhi ya watu hawauelewi, baadhi ya mashabiki of course wa mpira hawaelewi, wanaona kama ni kupoteza wakati, wanaona ni kupoteza muda. Club kama Simba haipaswi kuchukua watu kwa ajili ya trials na vitu vingine vyote. Crescentius Magori ambaye ni mshauri wa CEO klabu ya soka ya Simba na kiongozi mwandamizi ndani ya timu hiyo anazungumzia kwa nini Simba Sports Club wanachukua wachezaji kwa ajili ya trials.
Kwa hiyo ukipata kwanza nafasi kwamba mchezaji anakubali kwamba mimi niko tayari kuja kucheza. Mimi nashangaa Tanzania nasema eti kwa nini tufanye trial? Kwa hiyo ukipata nafasi ya mchezaji kwamba anakuja kufanya mazoezi, wanatakiwa umshukuru Mungu kwanza. Cha kwanza hicho. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwanza, kwa sababu kinakuhakikishia kwamba huyu unayechukua sijachukua jina, sijachukua historia, sijachukua kwamba unanielewa. Vinginevyo wachezaji wengi wanakataa kufanya trial. Na sisi kwa mashindano haya tukipata wachezaji wakuja kufanya trial, kwanza wanawapa unafuu wachezaji wetu, wanapata muda wa kupumzika. Mechi zenyewe ziko baada ya siku moja, au wachezaji waweza kupumzika kidogo. Naona kama wameingia wale wawili, kapumzika mchezaji wetu, kapumzika Kanuti, kapumzika naye kucheza dakika 90, na mechi nyingine kwa kesho kutwa tena. Kwa hiyo ni rahisi kuumia kama mechi zinafululizana.
Naam, huyo ni Crescentius Magori ambaye yeye ameeleza mtazamo wake wa kwa nini Simba wanachukua wachezaji kwa ajili ya kufanya trials. Kwa hiyo ukiangalia ni sababu za Simba. Unajua kumekuwa na kawaida, kwa mfano kitu kikifanywa na Simba alafu akifanywa na Yanga, watu wengi wanaona, kuna baadhi ya watu wanaona kama hiki sio sahihi, ama Yanga wakifanya kitu Simba hawajafanya, kuna watu wataona hii sio sahihi kutokana na mtazamo, lakini kikifanywa na wote pia watasema huyu ameiga kwa fulani. Kwa hiyo soka letu limekuwa lina hiyo. Alichokizungumza Crescentius Magori ni cha msingi sana. Amesema vilabu hata vikubwa duniani wanafanya trials, lakini trials zinakuwa under closed doors, yani hazitangazwi. Yani hauwezi ukasikia kwamba Chelsea leo wanafanya trials kwa ajili ya wachezaji au Manchester United wanafanya trials leo, haitangazwi, lakini behind the closed doors wanafanya trials kuangalia wachezaji mbalimbali. Kama utakumbuka, Mbwana Ali Samatta alishawahi kwenda CSKA Moscow kwa ajili ya kufanya trials, na alienda, ilikuwa ni pre-season, na ikawa ni akafanya trials pale, baadaye hakupata nafasi ya kucheza CSKA Moscow, lakini alienda kufanya trials na CSKA Moscow. Kwa hiyo ni kitu ambacho professionally ni kizuri na kinaweza kuonesha uwezo, kwa sababu Shiboub alikuwa Simba na pengine wanataka kuona je, kile alichokuwa nacho bado anacho, yaliyomo yamo. Lakini pia wachezaji hawa wengine, je, ni wachezaji ambao wana majina tu makubwa au wana uwezo na wanaweza wakaingia kwenye kikosi cha mwalimu, kwenye mbinu za mwalimu Pablo Franco Martin wanaingia. Je, wanafanya vizuri mazoezini tu au kwenye mechi? Kwa sababu hauwezi ukawasajili wachezaji kwenye trials wakati ligi inaendelea. Kule kwenye ligi wanaruhusiwa wachezaji tu ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo haiwezekani ukafanya trials wakati ligi inaendelea, bali wanatakiwa wapate mechi za kimashindano ndo kama hizi Mapinduzi Cup. Nipe comment yako, unazungumziaje wewe wachezaji hawa ambao wamekuja kufanya trials kunako kikosi cha Simba Sports Club?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.